Na mtazamaji wa Sabikha TV, kama alivyofahamisha hapo awali, tupo katika hadhara ambayo imeandaliwa na Al-Madrasa Al-Himma. Ni madrasa ambayo ni mpya, lakini pia imefanya jambo kubwa sana kuweza kuhifadhisha watoto Qur'ani, hadithi na vitu mbalimbali vya dini yetu ya Kiislamu. Mbele yangu nakutana na Alhaj, lakini huyo ni ndio mgeni rasmi katika shughuli ya leo ambaye atuambia jina lake ni nani, hatimaye atuelezee shughuli kama hizi pengine zina tija gani kwa waumini wa dini ya Kiislamu. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mimi kwa majina naitwa Alhaji Abdusamadu Ibn Zakaria Ibn Juma Ibn Kamanya. Swala lako ulilosema la msingi, ukiwa unaandaa vijana katika mahfali haya wakiwa wanapata mara kwa mara, basi inaleta tija kwa sisi Waislamu pamoja na vijana kuacha michezo ya kwenda kucheza mikamari, kucheza michezo ambayo haina maana yoyote. Kwa hiyo kama wanamjua Mwenyezi Mungu, hata kama akishafika mbele hawezi kupotoka, ina maana atakuwa na misingi ya dini aliyopewa na wazazi wake na walimu.
Kwa kwanza kutaja majina yale 99 Mwenyezi Mungu umeweza kuwapa zawadi, pengine hili kwako umelionaje?
Hilo mimi naliona ni faraja kubwa, kwa sababu unawapa motisha watoto, kwa sababu mtoto akiwa anafanya kitu sio lazima umpige ili ajue, unaweza kumletea kitu kama zawadi. Kwa hiyo pale nilipokuwa natoa zawadi, nimetoa motisha ili na watoto wengine ambao wako chini yao wahamasike, wapate kujua majina ya Mwenyezi Mungu. Hata sisi wakubwa unaweza kukuta mtu mwingine mkubwa hajui, ukimwambia nisomee hata 10 hawezi kuyajua, lakini kama mtoto mdogo inakuwa ni rahisi mno kujifundisha kitu, alafu kawa unampa ile motisha. Sio fimbo tu, hata zawadi ndio kwa ni bora zaidi ya fimbo.
Naam, Alhaji, pengine tutoke katika nje na mada kidogo, tuzungumzie walimu wanafanya kazi kubwa sana kufundisha watoto wetu na watoto mbalimbali kuhusiana na swala zima la dini, lakini kuna changamoto nyingi sana ambazo walimu wanazipata. Wewe kama Alhaji, na nadhani umekutana na changamoto nyingi sana kupitia madrasa, na pengine watu nakuletea tu walimu, bwana, kuna changamoto kadha kadha, hili unazungumzaje kuhusiana na changamoto za walimu madrasa?
Changamoto ya walimu wa madrasa ni kubwa mno, ni kutokana na wazazi. Sisi wazazi walio wengi hawajui umuhimu wa walimu wa madrasa, na ukija kuangalia shule za msingi, yani za kawaida hizi za msingi, sio za madrasa, hakuna mwalimu yeyote anayekwambia ukiwa hujamheshimu mzazi. Maana kwenye dini ya madrasa ndipo wanafundisha kumjua Mwenyezi Mungu, kumwangalia mzazi wako, kwamba akikwambia hivi usije ukamwambia au ukakataa. Yani watu ambao ni wa majirani, dini yote ile ndio inayofundisha ili kuangalia Mwenyezi Mungu na maadili mema. Alafu pili, wazazi wanakuwa hawana mwamko wa kuangalia walimu, kwa sababu nakuta shule zingine unakuta ada inafika mpaka milioni 800,000, 500,000, 400,000, lakini madrasa unakuta mwalimu anafundisha watoto unashindwa hata kutoa shilingi 1,000, inakuwa ni mtihani. Miezi mitatu minne mtoto hajatoa hata shilingi 1,000. Kwa hiyo ingekuwa ni bora zaidi wazazi wakarudi nyuma, wakawa wanaangalia walimu wa madrasa, kwa sababu ndio wanafundisha maadili mema kwa jamii.
Pengine sasa tuzungumzie swala zima la kuweza kuwasaidia walimu madrasa.
Ni sisi wazazi tu tufunguke. Sisi wazazi tukishafunguka tukawapenda walimu, maana uwezo ukakaa na mtoto ile ukiwa na watoto wawili watatu nyumbani, unaomba Mungu asubuhi asubuhi tu uwakimbize haraka haraka shuleni. Sasa kule unakompelekea umwangalie yule ana mtihani mkubwa. Mfano mimi na zaidi ya shule kama 3 au 4 za madrasa nazilipa mshahara, nawalipa walimu ambaye kutokana na uwezo wangu. Lakini sasa wazazi kama tutakuwa tukafunguka kuangalia walimu wa madrasa, ndio itakuwa ni rehema zetu za uongofu, kwa sababu watoto wakifundishwa akishafika miaka 10 huwezi mtoto ukamnyosha, maana tayari anakuwa ni wa serikali huyo, huwezi ukafanya chochote. Lakini akiwa ni mtoto mdogo inakuwa ni bora zaidi, unamnyosha, anakuwa tayari anajua, anamjua Mwenyezi Mungu, anajua swala, anajua jinsi ya kukaa na watu. Basi ya kwangu ndo hayo.